Yes, Bwana Amur.
Naam.
Karibu, karibu.
Asante.
Unaenda kutuchorea kitu eh?
Ndio.
Alright, twende kazi.
Lakini kabla ya yote kuna picha hapa. Nichora.
Okay. Hapo na
Oh, okay. Umeainisha mikoa ambayo tumepita, sio?
Ndio.
Na
Yeah, mikoa tuliopita.
mikoa tuliyopita.
Yaani hii picha nimeita jina Hope.
Hope.
Tumaini.
Okay.
Kwa maana kadri mwanga, yani kila mwanga ambapo unaonekana ndio tumaini jipya ambapo linaonekana, unaona?
Okay.
Na hapa nimeportray Unitalent ndio kama jua lenyewe ambalo linatoa mwangaza.
Oyo. Nice one. Thank you, man.
Ndio kama jua linalotoa mwangaza kuja kutuangazia. Na nimeportray hiyo bahari hapo chini kwa sababu bahari ina vitu vingi, na bahari nimeportray kama Tanzania. Tanzania ina vitu vingi na ina vyuo vingi, mikoa mingi. Na nimeweka specifically mikoa mitatu hii hapo kwa sababu ndo Unitalent imepita safari hii.
Nice, man.
Kwa hiyo Unitalent ndo kama jua inaangazia hiyo mikoa ili kukuza vipaji vyao.
Nice, man.
That's a definite distinction.
Mimi kama chief judge sitataka utupe kama zawadi, tutainunua hiyo.
Sawa, shukrani.
Au vipi eh?
Sawa.
We buy that one.
Sawa.
Asante. Unaweza ukaendelea.
Yeah.
Hauna muda mrefu sana kwenye stage. Boss, hauna muda mrefu sana.
Give, yeah.
Sawa? Tunakupa dakika 5. Haya. Sawa mkubwa, umeshaua. Mchezo umeisha huu. Nice, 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 nice. Okay. Tupigishe story. Ulikuwa unajaribu kutupa kitu gani?
Nimejaribu kwenda na kitu current kwa sababu kama unavyojua Money Heist walishatoa nani season yao ambayo ni season 5 na wanaelekea kutoa season 6.
Okay.
Kwa hiyo nimejaribu kuja na idea ambayo ipo current kidogo.
All right, guys.
No, he was actually able to duplicate the whole logo of Money Heist because I was able to figure out that it's actually Money Heist before it was even complete.
Yeah.
Yeah. So yeah, it's dope. It's pretty cool.
Unajua mwisho wa siku ukichora kitu alafu mtu anaweza akakurecognize, then it means umeitendea haki.
Before you finish.
Yes, before you even finish.
Before even you finish, yeah.
Yes, so I was able to tell what it was.
Shukran.
Yeah, so well done, Amora.
Shukran sana.
Amevaa hoodie hapo eh?
Yeah.
Hatari, hatari. Bless up sana I say.
Shukran sana.
Noma.
Shukran.
Tan tararara, tan tararara, pimpera chavera chavera.
Bella shan, da, da, tan, da, da, tan, tan, tan.
Ehe, mami unasemaje?
Mimi kiukweli na appreciate talent za watu.
Shukran.
Yes, na mara nyingi sana watu wanaonaga urahisi kwa kazi ya mtu mwingine. Kwa hiyo sina uhakika na nani yako, lakini mimi na appreciate kile ambacho umekifanya.
Sasa una appreciate vipi?
Inawezekana na appreciate kipaji kwa sababu yes, hajaua kwa sababu hajaua, mimi sijui kiukweli.
Huko 50-50 hatuelewi. Hajaua. Hajaua. Hajaua, sio? Haumjui Money Heist, ndio?
Huyu hujui.
Sijui hiyo pua sasa.
Kama ya
Jamani, hiyo pua jamani kweli.
Hatari.
Oh,
Nareli,
Jamani kweli.
mchoro mzuri.
pua kama ya nani? Nareli alikuwa ananiambia hapa sijui pua kama ya
Mchoro mzuri.
Ah ah.
nani. Nareli alikuwa
Mwanangu umetisha mwanangu, tusifike huko.
Bana, mimi naona mi na appreciate talent.
Hatari.
Mi bana nathamini kipaji chako. Hivyo tu ndo naweza nikasema nathamini hicho kipaji chako. Yes.
Sema unajua hiyo story ya hiyo wale wenyewe wameiba, yani wamechukua hiyo.
Mimi
Hiyo imetoka sehemu hiyo. Unajua ushafuatilia?
Hapana.
Na kujaza na
No, but you know what? Okay, maybe let me just close this. I have to give you props for your first painting.
Sawa.
I will give you a distinction for that. Like, amazing.
even the other one.
Jamani, tumpige makofi for the first one. It's a distinction.
Hatari.
Definitely.
Ah, okay.
And the second one as well.
Noma noma.
The second one is amazing.
Yeah.
Kama nilivyokuambia, yani hiyo ni kudos kabisa.
Yeah. You know what?
Yeah.
Mimi nilichokipenda ni kwamba ametumia hiyo black. Hiyo black unaweza ukaiona kama imekaa, lakini hiyo black imetumia kwa sababu ile hoodie ilikuwa na black na red.
Exactly. Of course.
Kwa hiyo hii background ya nyeusi ameitumia kama ile hood, which is amazing.
Niwape challenge moja.
Yeah.
Umeona macho yule jamaa? Hebu angalieni na ile macho kama vile ni ukweli. Look at it. It's crazy.
Kama yule jamaa kabisa yule ambaye, yani hiyo umeua.
Yes. Yes.
Mami, tatizo angalii Money Heist ndio shida.
Acheki.
Umeona? Yani look at the eyes. It's
Lakini kwa ameua sio?
yeah.
Yeah, bana, hii inaonekana kama haipingwi, isipokuwa tu challenge yako kubwa ni kwamba unashindana na vipaji vya aina nyingine. So next time come up with something ambayo itatoa, unajua, itatuamsha pia.
Ila lakini mimi bwana, mimi nitaweza kukutana na watu tunawaongoza kidogo, tunawaambia fanya hivi, fanya, hairuhusiwi. Fanya hivi.
You can.
You can, yeah, kwa advice kidogo.
Yeah, because kwa sababu yeye anakuja kutuonyesha hapa.
Yeah.
Wewe utamuadvise, atakuadvise, lakini atakuja kutuonyesha hapa.
Hapo sawa.
Asante bana, umefanya vizuri.
Sawa, shukran.
Yeah.
Ah, oh, Chinedumo. Anywhere you lead me, I will go. 'Cause you are the way, truth, and the life. Jesus, my life is for your glory, your glory. I said I build a house, the build I build the vein. Me, I go follow you, then go. Anywhere you lead me, I go, go. My Jesus, my life is for your glory. Chinadumo, duma, duma, do, do, duma. You are my desire. Yeah. My life is for your glory. Yeah. China dumo, duma, do, dumo. China do, dumo. My life is for your Nionapo shida kwa mambo yote umeniambia iko salama. Dhambi zangu zote wala si nusu zimewekwa msalabani, wala sichukui laana yake, maana niko salama. Ewe Bwana, gimiza siku ya kuja, maana kitakapolia, wala sitaogopa, maana iko salama. Salama, salama, iko salama, salama, ndani yangu salama, salama, iko salama, kwangu iko salama, iko salama,
Wow. Wow. Oh my God. Kwanza umependeza.
Thank you.
Umependeza sana. Yaani kuanzia outfit na huu muda ambao ndio umekuja kuperform, ni kama tumekuja kabisa kwenye show na tumelipa na tunaangalia artist ambaye ana perform.
Thank you.
Kiukweli kabisa, yani bonge moja la show. Sidhani kama kutakuwa kuna ubondaji utakutana nao huko mbeleni, lakini for me ni design nilikuwa nimelipia kabisa show na namwangalia msanii amekuja kuperform.
Thank you.
Bonge moja personality.
Thank you.
Yes, yani woo, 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 woo. Noma, noma. So endelea kuwa na energy au sio eh? Endelea kuwa na vibe hii. Nilikuwa naona kabisa na sura inaongea na kile ambacho unakiimba. Endelea tu kuwa na choice nzuri ya nyimbo, tunaweza tukakuona on top.
Thank you.
Kila la heri.
Sante.
Oh my God. Millie. Oh my goodness. You are one exceptional human being. I'm telling you.
Thank you.
I am telling you. Yaani unajua wewe ndio binadamu wa kwanza kunipa mimi goosebumps mwaka huu. I'm telling you. Yaani nimekaa no, amenipa goosebumps.
Binadamu wa kwanza.
Yaani nimekaa hapa ameanza amefungua ile tu line ya kwanza. Mwili wangu
Ukasisimka. We.
nikasema hapana, nakaza, sikubali, nakaza. Mara kidogo akaendelea, machozi yanataka kunitoka, nikasema no, makeup yangu itaharibika. Jamani, wewe mtoto wewe. Milly, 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 oh my goodness, you are such a blessing.
Thank you.
Yani you are so talented. It's amazing.
Thank you.
Like seriously, sweetheart, you rock my world. I'm telling you.
Kiukweli.
Thank you.
Na sauti yako yani iko powerful.
Yeah.
Yani noma.
Thank you.
Sijui umekuja na nini leo Miriam?
Miriam, mimi so far kwenye mashindano haya milioni 10 naweka kwako.
Yes. Amen.
Sio mchongo, namwambia kimfumbo. So far.
Ni mapema.
So far.
Ni mapema.
Kuzungumzia hili swala.
Mapema mno.
So far.
50.
Lakini huwezi kujua amekamatika vipi.
So far.
50 bora.
Nakwambia kwa wale ambao nimeshawaona sasa hivi naweka kwako. Nitaona najua, lakini sio mchongo jamani. 'Cause you are so talented, you are so blessed. Unaimba sana, unajua unachokifanya, unajua kujipresent vizuri kwenye stage. You have everything yani.
Thank you.
Blessed sana.
Thank
Yeah, wameongea sahihi, wako sahihi. Mimi kikubwa nachokipenda kutoka kwako ni ile hali ya kutokata tamaa.
Kwa sababu na remember last time kwenye mashindano ulifanya vizuri, lakini kuna wengine walifanya vizuri zaidi, lakini ulifanya vizuri sana. Na ingekuwa kwa mtu mwingine kawaida angeona haya mashindano mieyusho nimefanya vizuri lakini sijapata nafasi, lakini wewe umekuja tena. That means kwamba hiyo motivation ambayo unayo na hari ambayo unayo itakufikisha vizuri, sio tu kwenye mashindano lakini mpaka kwenye industry kwa ujumla. Umefanya vizuri pia leo sana sana. Bahati nzuri nachopenda kuhusu wewe ni kwamba ukijua umefanya kitu kibaya una come up quick kukirekebisha. Unaelewa? Yaani wewe ni mtu ambaye una, is it true au not?
No, it's true.
Yes. So nimependa hivyo na umefanya vizuri. I hope next time utafanya vizuri zaidi. Mimi nataka nikuone kwa pale juu pia.
Thank you.
Aye, you're welcome.
Asante.
Asante.
Hii ni taarifa ya habari kutoka hapa ITV. Wasomaji wenu ni Abdallah Mwipaya nitakayoletea habari za kitaifa. Tunaanza na habari za kitaifa.
Saa 6 mchana jua la utosi, chuo boom limetema, nimekaa kibosi, hata pressure msosi sina. Somebody's calling, oh kumbe Lisa, nimemsave love of my life. Nkaweka na loudspeaker, nkamsikia naongea kanalia, nkamuuliza you okay Mona Lisa? Akanambia
Baby, siko sawa kabisa, nadaiwa ada na Jumatatu ndo tunaanza pepa yani, na nsipolipa siruhusiwi kufanya mitihani. 500,000 nzima nitaitoa wapi yani?
oh, don't worry nalifix boo, kwa kuwa nshadaka hela boom, kalibebe lo jukumu.
Napenda kumkonyeza kwa sababu macho anaregeza, kiukweli ameniweza yeah, I.
Na sasa ni wasaa wa habari za mataifa nje ya bara la Afrika ambazo zinasomwa hapa studio.
Just para, I'm a my jigger, I go just stay, follow my dream. I'm feeling vibes on vibes, I'm taking dynamite, I'm your candlelight. You know I'm just that type.
I'm going under and I fear this time there's no one to save me. This all or nothing really got a way of driving me crazy. I need somebody to heal, somebody to know, somebody to have, somebody to hold.
Mtazamaji, karibu katika habari za michezo na burudani. Jina langu naitwa Saidi Makala. Tuna mengi sana.
Ah, Afro Dreams.
Yeah.
Poleni sana.
Asante.
Unatoka jasho.
Yeah.
I know it's a lot of work. But at the same time, congratulations. When I say congratulations, I mean, it's better than last time.
Thanks so much.
I see a lot of improvements.
Thanks so much. Yes.
And I love to see that when your advice, you actually put work into it. Yani kabisa nimeona you actually brought a lot of animation into your act. That was amazing. A lot of animation.
Thanks so much.
That actually brought a different unique element in that. So that is really good. And keep up the energy level.
Yes.
But the competition is stiff. I know you can still dig deeper.
Yes.
And I see the potential. I know you can dig deeper.
Yeah.
So well done for today.
Thanks so much.
I didn't understand kwamba kwa nini hiyo sound ilikuwepo. Yaani ilikuwa inafanyaje na and why you guys make hiyo sound. Japokuwa ni sound ambayo imezoeleka na watu wanaipenda, lakini nilikuwa sijielewi, yani why do you have to bring that sound? Yeah.
Hiyo tune ya taarifa ya habari.
Yeah, the tune. And another thing is yule mwandishi wa habari alikuwa kwa sababu ya nini?
Na ile katikati kuweka hiyo taarifa kila mnapotoka sehemu moja kwenda kwenye sehemu nyingine. Ndio idea.
No, that was like, no, to me that was like
Okay, niwasaidie au unataka kuongea?
Au mimi nilihisi kitu, ngoja nijaribu kama nitakuwa nimepatia. Mlivyokuwa mnasema habari za kimataifa zilikuwa ngoma za international. Si ndio eh?
Wao umewasaidia sasa.
That's what it was. Ndio hivyo.
Za michezo.
Au
Yeah. Correct.
Za michezo ilikuwa ni nini?
Mimi ndo nimeelewa hivyo. Za michezo zilikuwepo?
Za michezo ilikuwa ni
Ile beat la Kombe la Dunia.
Ile kiti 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 kiti.
Za kimataifa ilikuwa ni
Nyimbo ile ya Badi Samarita na When Somebody Love Me.
Okay, that was brilliant.
Is it Chris?
Yeah, that's what I'm trying to tell you. Ndio hicho. Ndio maana nimekwambia wamejitatamua.
No, manoma.
But then bado nataka ni wabonde.
Really, really.
Okay, so Chief Judge atakuja kumalizia. Kiukweli kabisa performance iliyopita kwangu mimi ilikuwa ni kali sana kuliko ya leo. Kwa mimi performance yenu iliyopita nilielewa zaidi kuliko performance yenu ya leo. Na hisi ya leo mliiwekea vitu vingi sana. Yaani mliiwekea hizo habari sijui ni jamani, huyo ni mimi, nyinyi ni nyinyi. Yes. You know, yes. Yes. Kwa hiyo kwa mimi nilielewa sana last performance kuliko ya leo. Sawa?
Sawa.
Yes, lakini kama kuna ambayo mnabidi myafanyie kazi, myafanyie kazi.
Sawa sawa.
Sawa.
Bravo guys, bravo. Hongereni sana bwana.
Thanks so much. Thanks so much, bro.
What's your comments? No comments? No comments.
Ah, mie Mimi ngoja niishie kwa hapo, nisidigi deeper.
No, yani kusema la kweli kutokana na jinsi ambavyo mlikuwa mna perform nyuma, yes, katikati mlifanya vizuri.
Mimi ndo mara kwanza nawaona.
Yeah, katikati mlifanya vizuri, lakini naona yani energy yenu inapanda. Isipokuwa kuna vitu nilikuwa sijavielewa, nilikuwa nataka mnieleweshe.
Thanks so much, bro.
Yeah. Sasa nimeelewa, nimeanza kuwaelewa elewa. Na vipi?
Ndoa mziki. Ndoa mziki. Amigo. Amigo ashapita pita sana hapa. Eh? Bwana, mimi honest kabisa leo nimeona umuhimu wa kuwa na kozi za sanaa kwenye vyuo vyetu, au vipi bana? Nafikiri Wizara ya Sanaa na Wizara ya Elimu kama wakishirikiana wanaweza kufanya kitu kizuri sana. Big shout out sana kwa Tasuba kwa sababu ndio watu ambao wao wamejikita kabisa kwenye sanaa. Nafikiri ipo namna ambao wanaweza wakakaa hizi wizara mbili kutengeneza baadhi ya kozi na nini, kwa sababu vijana wana vipaji lakini wanakosa nafasi ya kwenda kuonyesha vipaji vyao, ukiacha Unitalent, au vipi bana? Leo tumeshuhudia Group A katika level ya robo finali. Washiriki wako 50. Tutaliangalia Group B, au sio bwana, next week. Then tutabaki na group moja tu, Group C tutamalizana nao pia wiki itayofuata. Kisha tutakuwa tumezama direct kwenye level ya nusu finali. Sitawaambia chochote majaji wala kuwauliza chochote kwa sababu naamini kabisa leo walikuwa na kazi nzito, wamechoka, wanahitaji kupumzika, au vipi bana? So wewe unatazama UnitalentShow, naomba nikusihi sana tuonane tena Alhamisi ijayo, au vipi bana? Lakini kama hii imekupita ndo kwanza umefika kwenye TV yako muda huu, basi unaweza ukaitazama Jumamosi saa 10 jioni. Lakini pia unaweza ukaicheki YouTube, andika pale Maroon TV, unaweza kuipata hii. Lakini pia usiache kufuatilia Instagram page yetu, tunatumia UnitalentShow. Mimi naitwa Jivas Le Patron, Legendary Patron. Usiku mwema.